Kwa kuletea nchi hii sifa kedekede. Kwingineko ni kwamba afisa mkuu mtendaji wa kampuni ya Safaricom Peter Ndegwa amesema kwamba mashindano ya mwaka huu ya kombe la Chapa Dimba yalikuwa ya kufana. Mashindano haya yalikamilika katika kaunti ya Kisumu huku Obunga na Plateau wakiibuka mabingwa kwenye fainali katika uwanja wa Jomo Kenyatta mjini Kisumu.
We have spent about 400 million Kenya shillings, engaged 60,000 young boys and girls, 60,000. That's almost double what we engaged in the last Chapa Dimba in 2019. We've engaged 3,300 teams, but this is a very special Chapa Dimba. It's not just about football. We've engaged local community on medical camps through our foundation M-Pesa. We are going to be sponsoring the top 150 boys and girls on TVET, a course, a technical course of their choice, which is fantastic. And then also we are starting to educate, to drive financial education, literacy among the boda bodas. Everywhere we've been, we've impacted society beyond football. We will come back with Chapa Dimba, but we'll announce it at an appropriate time. It's been very successful. Season 4 has been successful. We'll announce it at an appropriate time.
Maandalizi ya riadha za Eldoret City Marathon.